Hali bado ni tete nchini Marekani. Moto mkubwa unaendelea kuteketeza maeneo mbalimbali ya Los Angeles, huku juhudi za kikosi cha zimamoto zikiendelea kudhibiti hali hiyo maeneo ya milima ya Santa Monica, California nchini Marekani. Moto huu ulioanza Jumanne ya Januari 7 mwaka 2025 umesababisha uharibifu wa zaidi ya nyumba na miundombinu 10,000 katika eneo lenye idadi kubwa ya watu lenye ukubwa wa takriban miles 25 sawa na kilomita 40 kaskazini mwa katikati ya jiji la Los Angeles. Chanzo cha moto huu mkubwa bado hakijabainika, ingawa kuna watu kadhaa wameshakamatwa kwa tuhuma za kuuwasha moto huo. Kikosi cha zimamoto kinaendelea kutegemea kupungua kwa kasi ya upepo wikendi hii ili kufanikisha juhudi za kudhibiti, ingawa kufanikisha kudhibiti moto huu kikamilifu bado ni changamoto kubwa. Kikosi cha zimamoto kimewahimiza wakazi wa maeneo yaliyoathirika kuzingatia tahadhari na kufuata maelekezo ya mamlaka ili kuepuka madhara zaidi. Wito umetolewa kwa jamii kushirikiana na vikosi vya dharura wakati wa juhudi za kudhibiti moto huu zikiendelea. Tukio hili linasisitiza umuhimu wa maandalizi bora na ushirikiano wa jamii katika majanga kama haya. Global TV inatoa pole kwa wote walioathiriwa na moto huu na Mungu awatie nguvu.
I really can't put into words.
Everything that we know and love is gone. Not just this house, my whole city gone, man. The whole thing, like everything, my whole neighborhood, everything that I grew up to love and know is burnt up.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.